Harmonize, mazungumzo msamaha vinaweza kurekebisha mengi. Harmonize ni star Bongo Flava ambaye anafurahia hatua alizochukua kurudiana na mchumba wake Kajala Masanja miezi kadhaa iliyopita. Harmonize au Konde Boy alitangaza kutengana na mpenzi wake kutoka Australia Brianna J na kukiri kuwa moyo wake bado umenasa kwa Kajala ambaye aliachana naye Aprili 2021. Na nukuu, kuhusu Brianna sina tatizo naye kabisa. Yeye ni mtu mzuri ila hatuko pamoja. Sababu moja, nilimwambia nimetengana na mtu bila kugombana na nampenda sana. Sasa sina uhakika kama nime move on, lolote linaweza kutokea. Maana itakuwa ni kitendo kizalendo pia mimi kurudi nyumbani, alisema mwezi Machi 2022. Mara baada ya kutangaza hilo, Harmonize alianza hatua kurejesha mahusiano yake na Kajala huku akifanya juhudi kumwomba msamaha hadharani na kumnunulia zawadi kede kede katika juhudi za kumshawishi kurudi. Hatimaye juhudi zake zilizaa matunda, kwani wawili hao walirudiana mwezi Mei 2022. Mwezi mmoja baadaye Harmonize alimvisha mpenzi huyo wake pete ya uchumba na kudokeza harusi hivi, na nukuu, ndoto yangu ilikuwa kuwa na urafiki wa muda mrefu na ikiwezekana urafiki ambao ungedumu milele na mpenzi wangu Kajala, na nimekuwa nikimwambia hilo karibu kila siku, Harmonize alisema baada ya Kajala kukubali ombi lake la ndoa. Kajala kwa upande wake alisema, na nukuu, Rajabu, yaani Harmonize, nitakupenda leo, kesho hadi milele. Tangu kurudiana kwao wapenzi hao wamepiga hatua kubwa pamoja, jambo ambalo Konde Boy anajivunia. Sasa Harmonize au Hamo amewashauri wapenzi kukumbatia mazungumzo ya kina na kuomba msamaha kila wanapotofautiana, huku akibainisha kuwa hatua hizo zinaweza kurekebisha mambo mengi. Na nukuu, mazungumzo moja ya kina na kuomba msamaha yanaweza kurekebisha mengi. Anza sasa, hujachelewa, anasema Harmonize ambaye siku hizi anajiita Bakhresa. Konde Boy anasema hayo wakati huu akijivinjari na Kajala kwenye mbuga ya wanyama ya Manyara. Kumbuka Kajala sio kama mpenzi wake tu, bali pia ni bosi wake.